Bana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TemuTV popote pale ulipo na Mwendokasi TV. Habari kubwa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuweza kushare video hii ambayo inamuonyesha akiwa na mtoto wake Princess Tiffah wakiwa wanapanda private jet. By the way, ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imeweza kutrend kinoma noma, na this time wanaweza kuelekea Kenya. So hii ni story ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wameweza kutoa komenti zao kwa namna tofauti, na hii hapa ni baada ya kuweza kufahamu kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kutokea wazi kuwa wana mipango ya kuweza kununua private jet. Maswala yamekuwa mengi sana, watu wanaamini hii huenda basi ikawa ndo private jet yake, wengine wanajiuliza je, ndo yenyewe na mambo kama hayo. By the way, I go by the name Stefano Temo from Tanzania 55. Hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo ina trendi, na tunafahamu kwamba this time kuhusiana na Diamond pamoja na familia yake, by the way, wana trend kinoma noma baada ya kuweza kuisafirisha familia yake nzima, yani kuanzia Mama Dangote na ndugu zake wa karibu ambao wameweza kusafiri kutokea Bongo kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kusherehekea birthday ya mtoto wake huyu hapa Princess Tiffah. Hasa ambacho kinatokea sasa hivi kwa Diamond kuweza kusafiri naye kuelekea naye Kenya, tunafahamu kwamba tarehe 6 Diamond Kenya na show ambayo anaenda kufanya show Kenya, lakini pia mbali na hiyo inasemekana pia huenda basi akaenda kuweza kumchukua mtoto wake wa kiume Nasibu Junior, naye akaweza kushiriki katika siku hii ama hafla hii ya birthday na mambo kama hayo. By the way, ni miongoni mwa story ambazo zimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na nimeweza kusogeza hapa kama ambavyo umeweza kuziona. So down below chini kwenye comment section ni sehemu yako ambayo unaweza ukajidai ukatuachia pia comment yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini binafsi nimeweza kushuka chini down below kwenye comment section, nimeona comment ni nyingi, na ya kwanza kabisa ambayo naanza nayo ni hii hapa ya Masanja Mkandamizaji, anasema kwamba kwani ishakuja Simba, na akacheka kinoma noma, akasema lazima tuizindue kwa maombi na ruti moja. Noma kweli, watu wakawa wanatoa comment huku chini wanasema mchungaji mchungaji, wewe una janja janja na mambo kama hayo. Lakini pia kuna mwingine ambaye anasema kwamba Tiffah Mnyamwezi sana. Lakini pia Aunty Ezekiel nimeweza kuona comment yake hapa kika kopa kopa moja kuonyesha kwamba amependa. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema welcome home Simba. Mwingine anasema Kenya we love you, welcome Kenya. Lakini pia anasema Simba Diamond Platnumz. Na nimeweza kuona pia kuna comment nyingine hapa, huyu anasema I wish you are going to pick Nasib Junior, anaitwa Emily Takukarisa. Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anasema familia. Huyu mwingine anasema tafuta hela jamani, ui Tiffah wa kutembea na nesa nesa nyie noma sana, Simba Simba, emoji nyingi sana za fire. Lakini pia mwingine anasema ndio ndio, mnaenda kufanya nini Sadala? Huyu anaitwa Victor anauliza hivyo. By the way, as I told you, Diamond Kenya pia ana show tarehe 6, kwa hiyo huenda anaenda kupiga show ama kama hivyo ambavyo mashabiki wanaulizia kuhusiana na Nasibu Junior, labda huenda anaenda kumchukua na Nasibu Junior na mambo kama haya. Lakini pia emoji zimekuwa nyingi sana za fire. Huyu anasema superstar Lion Liti waiting for you. Lakini pia mwingine anasema Latifa is so grown. Lakini pia kuna huyu ambaye anasema nashuku Nasibu Junior will be attending. Huyu anashauku kwamba huenda basi Nasibu Junior anaweza kwenda kushiriki katika birthday ya dada yake Princess Tiffah. Lakini pia anasema tafuta pesa se bidii za watoto wetu ziwe za kitofauti. Au mwingine anasema Simba Jini, what a lovely princess, say hi to her on my behalf as your fan. Anaitwa Mary Kasina. Lakini pia mwingine anasema kwamba katoto kanapendwa hadi raha, huyo Chibu kama Wizkid, noma kweli. Mwingine anasema hope umeenda kwa Nasibu wetu, noma kweli. Huyu mwingine anasema utatoa damu watu mzee. Huyu anasema nice, nimekubali Simba nakubali. By the way, stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao, kila mtu amekuwa akiweza kutoa comment yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tunafahamu kuhusiana na story ambazo kama zinaweza kuongelewa kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana mpango kuweza kununua private jet. Kuweza kuonekana video hii hapa akiwa na mtoto wake Princess Tiffah wanaweza kuelekea Kenya na private jet. By the way, imekuwa miongoni mwa story kubwa sana ambayo imezua gumzo. Hasa kama uliweza kupitwa, by the way, kuna posti ambayo Baba Levo aliweza kuposti ya mwisho akisema kwamba kesho atatangaza mali zote za Diamond Platnumz, tena kwa ushahidi mkubwa ikiwemo helikopta mpya kabisa ambayo ameweza kununua juzi na itafika Tanzania Jumanne ijayo kabla ya ndege private jet, au sio? Akaendelea kusema kwamba jeti ambayo itafika baada ya wiki 3 kutokea leo. Lengo ni kutangaza mali za bosi wake na kutaka kuwapa vijana motisha, yani vijana waweze kupata motivation na wasiweze kukata tamaa. By the way, ni post ambayo iliweza kuzua maswali mengi sana, watu mbalimbali wakiwa wanaweza kujiuliza, msemaji wa mali za bosi ameweza kuongea, lakini pia wanasema tafuta za kwako. Comment ni nyingi ndio maana wanashuka chini down kwenye comment section, na wewe pia unaweza drop comment yako kuhusiana na kile ambacho ameweza kusema Baba Levo. By the way, ameweza kuedit posti dakika Chache zilizopita baada ya Diamond kuweza kuposti video ambayo inaonekana yuko na mtoto wake Princess Tiffah. Anasema sema unatukomesha sana bana, unatisha kinoma. Anasema wakati mwingine ananunua ndege, wakati mwingine sisi huko tulipo kupata hata 5,000 inakuwa ni kipengele. Anasema kweli baba umeweza kuongea, tunasubiria Baba Levo chawa, wewe ndio mtu ambaye tunakuaminia. Sawa Baba Levo, maana mali za Chibu ni za kwenu wote. Jambo la heri sana, umefanya jambo zuri sana kutuambia kwamba ameweza kuvuta tayari na helikopta. Au mwingine anasema Baba Levo. Huyu mwingine anasema Baba Levo fala kweli, noma kweli. Huyu anasema naipenda hiyo kwa lengo la kuweza kutumotivate, nimekubali. Huyu mwingine anasema nikajua unatangaza kwako kweli, maskini mkipewa mali mnajionaga mnapendwa sana. Yaani Baba Levo kazi ya kufanya huna, unatangaza mali za wenzako, akili yako kweli noma. Anasema wewe pia jipe motisha, yani wewe noma kweli. Huyu anasema angalia TV amka wewe, noma kweli. Lakini pia mwingine anasema Baba Levo umezidi, uchao umezidi. Huyu mwingine anasema za kwako utazitangaza lini? Lakini pia mwingine anasema unatangaza mali za nini wewe lokole, maana hajaenda Sauzi, ndio maana hujaenda Sauzi. Bana, kila mtu amekuwa akitoa comment zake kwa namna tofauti. Kama nilivyokuambia mawazo ni mengi kinoma noma. Mashabiki wameweza kuwa excited kuweza kuona mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuwa na private jet. By the way, ni kitu ambacho kimeweza kuwa shocked kwenye mitandao kwa mashabiki wa WCB na mashabiki mbalimbali wa mtu mzima Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Hasa kile ambacho kimetokea, by the way, kuna kitu ambacho mimi naweza nikakusanua. Tunafahamu kuhusiana na Diamond ni miongoni mwa ma celebrity ambao wanapatikana Afrika, na pia kuna series ambayo iko kwenye Netflix ambapo yeye Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye Young Rich and Famous Africans, ambapo pia Zari the Boss Lady, bibi mama wake ambaye pia tunafahamu kwamba ni ex wake tuweze kusema hivyo, naye yupo katika movie hiyo pia. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kwenye season 1 Diamond aliweza kuonekana pia akiwa na private jet, kitu ambacho kiliweza kuzua maswali mengi sana kwa mashabiki mbalimbali, na aliweza kutoka Bongo akaenda South. Kwa hiyo this time tena Diamond anatoka South anaweza kwenda pande za Kenya, lakini pia sio kwenda tu Kenya, tumeweza kuona familia yake nzima ameweza kuisafirisha kutoka Dar es Salaam na kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wake wa kwanza Princess Tiffah. By the way, wanasemaga sio wa kwanza na vitu kama hivyo, ila sio kesi. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho kimetrend kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakaweza kutoa komenti zao kwa namna tofauti. Bana, mimi kwa upande wangu ni jambo la heri kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mafanikio. Kwa hiyo Diamond Platnumz kuweza kuongeza jeti au kununua jeti pamoja na helikopta kama ambavyo anasema Baba Levo ni jambo zuri kwa upande wangu. Kwa upande wako sijajua wewe nini ambacho unaweza kuongelea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Just drop comment yako hapo chini below kwenye comment section, gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado. I go by the name Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Hii ni Mwendokasi TV pamoja na Tem TV. Usisahau kushare lakini pia kugonga like, utakuwa umetisha.